Kuelewa. Leo mtu mmoja atafunguka na kuelewa. Leo mtu mmoja atafunguka na kuelewa. Historia yako itabadilika. Ndio maana Yesu anashangaa. Yesu akakaa kwenye nyumba ya mtu, huyu mtu anamwangalia tu. Yesu anaongea, anamwangalia tu. Yesu ana upako, yule mtu anamwangalia tu. Mwanamke mmoja tena ni kahaba, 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 akaja akamwona Yesu, akabeba perfume, akakimbia kwa miguu ya Yesu, akamwagia Yesu. Watu wote wakaguswa, wakasema angejua ni kahaba. Yesu akasoma mioyo yao, akaambia toka, niko hapa, hata maji hamjanipa. Lakini huyo mwanamke alichofanya, dhambi zake zimesamehewa. Huyo mwanamke alichofanya, ameingia kwa mlango wake. Huyo mwanamke ameelewa kodi na historia yake imebadilika. Kristo wa Nazareth aliye tayari kupokea baraka aseme amen. Lango la baraka. Wangapi wanapenda kubarikiwa? Na leo nitakufundisha kubarikiwa. Na leo lango hiyo itakuwa baraka kwako. Haleluya. Leo mtu mmoja atafunguka na kuelewa. Leo mtu mmoja atafunguka na kuelewa. Leo mtu mmoja atafunguka na kuelewa. Historia yako itabadilika. Ndio maana Yesu anashangaa. Yesu akakaa kwenye nyumba ya mtu, huyu mtu anamwangalia tu. Yesu anaongea, anamwangalia tu. Yesu ana upako, yule mtu anamwangalia tu. Mwanamke mmoja tena ni kahaba, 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 akaja akamwona Yesu, akabeba perfume, akakimbia kwa miguu ya Yesu, akamwagia Yesu. Watu wote wakaguswa, wakasema angejua ni kahaba. Yesu akasoma mioyo yao, akaambia toka, niko hapa, hata maji hamjanipa. Lakini huyo mwanamke alichofanya, dhambi zake zimesamehewa. Huyo mwanamke alichofanya, ameingia kwa mlango wake. Huyo mwanamke ameelewa kodi na historia yake imebadilika. Petro anatembea, anatembea na kina Yohana, anatembea nao, lakini hakuna mabadiliko. Mwanamke mmoja akaelewa kodi, akaambia huyu mimi nikigusa vazi lake historia yangu inabadilika. Kina Petro anatembea tu kama star fulani, wanatembea naye. Yule mwanamke yeye aka jicho lake niguse, anapenya, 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 anafika mahali pakagusa. Alipomaliza pale pale ikakatika damu. Yesu akasema kuna mmoja amenigusa. Petro akasema hapana, sio mmoja, ni wengi wamekugusa. Tuko wengi hapa, sio wote tutatoka na muujiza wetu, ni mmoja tu atakayeelewa kodi, kodi, kodi. Wanaposi nyumba ya mtu, huyo mtu hakuelewa. Upako upo, lakini watu hawapokei. Mungu yupo mkubwa, watu hawapokei. Mwingine atatoka Marekani, mwingine atatoka Ulaya, mwingine. Mama mmoja aliwahi kuja 2008 au 9, tukiwa 2008 tukiwa pale Buguruni njia panda gari. Huyo mama ni mchungaji, mtoto wake alichanganyikiwa kichaa. Huyo mama akaja mpaka kwangu. Na ngeiombea, anasema hii ni ya upako, chukueni elfu ishirini ishirini. Mimi nimewapa bure tu kanisa nzima, nimewapa bure. Mimi siuzaki upako, sijapewa ya kuuza, nimepewa upako wa kukuachilia. Nikamwambia siuzi, nitakupa shati yangu utaondoka nao. Akachukua sadaka akatoa. Alipochukua hiyo shati akapelekea mtoto wake. Mtoto alipogusa hiyo shati uchawi ukaondoka. Tuna ni ya baba, mwingine ni ya babu, lakini kibiblia ile ya kwanza ni ya Mungu. Unaambia Mungu umenipa ile ya kwanza. Ukileta mshahara wa kwanza, shetani hawezi kugusa kazi yako, hawezi kugusa ile ya kwanza. Esau anaenda kuteseka, baba anapenda chakula gani? Baba anapenda chakula gani? Nichukue hii au nichukue hii? Nipike. Kumbe mama ana swala ya kujiuliza, anajua baba yake au mume wake nikipika hiyo anapenda. Esau akamdharau mama, lakini Yakobo akaitwa na mama akamwambia Mimi nitakupa siri, kodi ya chakula cha baba. Ukimpelekea hiyo chakula, hata kama hakutaka kukubariki, lazima akubariki. Mama akapika hiyo chakula akiwa ametulia, akaona kwanza huyo mtoto amemdharau. Baba yake anaanza kutafuta abaki na baraka sawasawa. Baba anataka aache urithi, alafu mtoto akamshirikisha mama. Mama anaona huyo mume wake akiondoka atakuwa na shida na huyo mtoto, kwa sababu baba akibariki zamani kwenye Biblia, maana anataka kufa. Tuko pamoja? Amesema mtoto, mume wangu akifa atakuwa na shida, acha nimwite wa pili nimpe kodi ya baraka. Akamwambia mimi nitakutengenezea chakula. Alipomaliza akamwambia chukua chakula peleka kwa baba. Akamwambia baba, nikienda kwake ataelewa kwamba mimi sio fulani kwa sababu ya sauti na kwa sababu ya mwili wao. Akaambia usiogope, mimi najua baba yako. Akasema nitatengeneza mnyama utavaa kama mwili wa ndugu yako, alafu utaenda. Hata kama baba atasikia sauti, lakini akigusa mwili wako ataelewa ni Esau, atakubariki tu. Angalia jirani yako, ambia ukitambua kodi. Piga kelele, sema nitainuka tena. Sijakusikia, sijakuelewa. Piga kelele vizuri. Rudia tena, soma. Inasemaje? Inasemaje? Inasemaje?
Hapo watakapokuangusha,
Hapo watakapokuangusha. Kuna mtu mmoja alisema, Daudi alisema kwenye Biblia, adui wangu ulinisukuma ili nianguke, ulinisukuma kibiashara ili nianguke, bali Bwana amenisaidia, bali Bwana amenisaidia. Akaja Amosi akasema, mara saba mwenye haki ataanguka, bali mara saba atainuka tena. Hapo utakaponiangusha, nini kitatokea?
Utasema, utasema, utasema.
Utafanyaje? Utafanyaje? Uko tayari kuambia leo?
Amen.
Uko tayari kuwasemesha leo?
Amen.
Uko tayari kuambia?
Amen.
Utasema nini?
Kuna kuinuka tena.
Sijakusikia, rudia wote.
Kuna kuinuka tena.
Mwingine anaogopa. Sema vizuri, sema vizuri, sema vizuri.
Kuna kuinuka tena.
Sema tena kwa sauti kubwa. Piga kelele vizuri. Pandisha tena sauti yako. Sema ulinisukuma ili nianguke. Ulinisukuma ili nisifanikiwe. Lakini mchana wa leo kuna kuinuka tena. Piga kelele, sema House of Prayer Center. Sema House of Prayer Center. Uliangushwa, bali sasa kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka tena. Piga jirani yako kwa bega, mwambie kuna kuinuka tena. Mwambie kwa ujasiri, mwambie kuna kuinuka tena. Mwambie uliniona nilipoingia hapa, nilikuwa nimeanguka. Mwambie uliniona nilipoingia hapa, kiuchumi nilifuliwa. Mwambie uliniona nilipoingia hapa, nilikuja natembea kwa miguu. Mwambie uliniona nilipoingia hapa, sikuwa na chochote, lakini mchana wa leo kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Nasikia wimbo mbinguni, kuna kuinuka tena. Nasikia malaika wanaimba, kuna kuinuka tena. Wachawi wanapopiga wanashangaa, wanasema nini kimetokea? Wanasikia malaika wanasema kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Mbingu inaweka muhuri leo, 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 leo kuna kuinuka tena. Walikuangusha kwenye ndoa yako, kuna kuinuka tena. Mume wako mtashikana kwa mikono, mtakuja kwa ibada pamoja, mtaitwa na sitati hadi kwa pamoja, mtatembea kwa pamoja. Adui zako wakiona wanasema ndoa yake alikufa, nini kimetokea? Waambie kuna kuinuka. Nikupe siri, anayeinuka utukufu wake Ni kubwa kuliko wa kwanza. Mungu akaniambia kuna wakati ulitoka nao ilifeli, lakini dakika hii Mungu ananiambia kuna wakati mwingine anaanza na wewe. Mwaka huu utashuhudia utukufu wa pili wa maisha yako. Watu waliokudharau watakupenyesha pale na utashuhudia Mungu, utashuhudia uweza wa Bwana. Lakini baadhi ya vitu vingi utakaofanya itapita kwa makaratasi, itapita kwa makaratasi. Naona mtu amekaa yuko busy kusoma karatasi na kusoma kwenye laptop. Baadhi ya vitu vingi Mungu atakutendea, na movement kubwa inaanza mwaka huu na utashuhudia Bwana. Mungu Yesu akaja. Uliwahi kufiwa na mtu uliyelala naye pamoja, mwanaume mlilala naye pamoja, uliwahi kufiwa mume wako? Wakati naongea dakika hii, imetumwa kupiga wewe na nyumba yako. Wa kiume naona hiyo kijana, kuna nguvu naona imetumwa mahali imchukue, lakini nguvu iliyotumwa mahali kumchukua ni kwa sababu ya nyota. Kijana mdogo atafikisha miaka 15, 13 na 14. Ndiyo unaye hapa kuacha familia yako, kuacha familia yako. Fire kwa jina la Yesu. Namba 4, namba 4. Mezaliwa wangapi? Mezaliwa wanne. Naona namba 4, lakini wakati na kuangalia naona kuna vita. Hiyo vita, oh my God. Umefiwa na baba. Wakati kuna mmoja mzazi amekufa, wewe ukiwa mtoto mdogo, mtoto mdogo, hujaishi nao sana. Lakini kuna vita. Hiyo vita naiona kama mkoba. Hiyo mkoba ni kama juu imeandikwa urithi, na hiyo urithi ni ya yule aliyefariki. Niko sahihi? Lakini haijafika mikononi mwa watoto. Niko sahihi? Na ina vita ya miaka mingi. Niko sahihi nachongea? Kama sio sema. Mama aliacha nini? Iko wapi? Kwa nani anaisimamia? Mama mkubwa. Hajawahi kuwakabidhi hata moja. Nguvu za kiuchawi nyuma. Hiyo nguvu za kiuchawi inapambana na nini? Maseke masoto maseke. Rebo saka maseke. Masoto libakala bashike. Hiyo nguvu za uchawi inapambana na nini? Ulikuwa na neema wewe na mume wako. Una mume kwenye familia, lakini ulikuwa na neema. Ulikuwa mtu huwezi kulia pesa, lakini kila kitu kimekauka. Ninavyoongea dakika hii, kila kitu kimekauka. Lakini Mungu ameniambia kuna njia mpya anaenda kuweka, lakini kuna nguvu za kiuchawi juu ya hiyo swala, juu ya hiyo swala. Namba moja, wamenyamazisha ninyi wote, kwa sababu naona kuna wakubwa wako. Niko sahihi? Wewe ni wangapi? Wewe ni wanne. Kuna wakubwa wako, lakini wakitaka swala hii wananyamazishwa. Hakuna aliye na nguvu ya kuongelea, hamna.
Lakini Mungu ananiambia anaingilia kati swala hilo. Mungu anaingilia kati swala hilo, na utashuhudia uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana. Namba 2, Mungu atakuinua wewe na Mungu atafanikisha maisha yako. Kwa mikono yako naona kazi, naona biashara. Mungu anaenda kuirejesha vitu mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, na utashuhudia Mungu kwa namna ya kipekee sana, na utaona uweza wa Bwana kwa jina la Yesu. Ya kiume ilipotea miezi 4 baada ya kumwombea mtoto wake, baada ya siku 2 au 3 vikarudi vyote. Mungu anaweza kuwa hapa. Dakika ya kwanza tulichukua zote, hatukula hata 100. Nikampelekea Pastor Bubeshi na timu yake, akatutamkia maneno. Niko kwa siku kwa baba.
Toka. Wanasema nini kimetokea? Yusufu aliangushwa akiwa kwa Potifa, anavaa nguo ya kiofisi, nguo ya azibori au zibori. Yusufu alisema leta sufuria, analeta, leta hivi, analeta. Yusufu akaangushwa akiwa kwenye utukufu wa kwanza, bali Yusufu alipoinuka tena akawa ikulu, yeye anaanza kusema niletee na mimi, wanaleta, nifanyie na mimi, wanamfanyia. Ninatangaza kwako, ulianguka ukiwa wa kawaida, ulianguka ukiwa ujulikane, ulianguka ukiwa ujulikane, bali sasa kuna kuinuka. Kitu kimoja, leo kuna kuinuka. Biblia inasema mtumishi wangu atainuliwa, mtumishi wangu atapanda juu, naye atakuwa juu. Alijua umekwisha, alijua kiroho umekwisha, alijua kibiashara umekwisha, lakini naona kuna mtu mahali hapa alianguka akiwa kwenye duka lake la kawaida, anaenda kuinuka kwenda China, Dubai. Alianguka akiwa wa kawaida, anaenda kuinuka akiwa mkurugenzi mahali. Nasema kuna kuinuka tena. Masaka boshaka, maseke masako, masaka bashike. Ninaongea na mtu mahali hapa, kuna kuinuka tena. Utainuka tena mahali ulipoangushwa. Ndio maana pale pale Petro aliposhindwa, pale pale Yesu akamwambia tupe nyavu yako tena. Pale pale kuna kuinuka tena. Mwanangu George Alfred, ukiwa kwa madhabahu ya baba yako kwenye mwezi wa kwanza unapoanza mwaka, ninatangaza juu yako kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Haijalishi aliyekupiga ni mchawi au ni mganga wa kienyeji, lakini natamka juu yako huduma yako itainuka tena. Pastor Joshua, inawezekana kanisa lako limepigwa, huduma yako imepigwa, lakini imetumwa na Bwana niseme juu ya huduma yenu, huduma yenu itainuka tena. Ipo wakati pekee watu walipo Mungu akasema kama Nebukadneza alisahaulika akachanganyikiwa, lakini alipofufuliwa wafalme walikuja, mawaziri walikuja. Mungu akasema piga, inuka tena, wafalme watakuja, watu wakubwa watakuja. Na mimi natangaza juu yako, umeanguka utawapa kwenye kazi yako, umeanguka kwenye biashara, umeanguka. Bwana amenituma nikwambie kuna kuinuka tena. Yuko mtu mmoja mahali hapa, jina lako limechukuliwa, limepelekwa kwa waganga, wanasema tunamfuta, hatakuwepo tena, lakini nimekuja na tamko la kimungu, kuna kuinuka tena, kuinuka tena, kuinuka tena. Kibiashara utainuka tena, kihuduma utainuka tena.
Mungu aliniambia nikianza maneno haya nivae joho ya kiutumishi. Nikimbia kakaleta nileta hela. Nataka nivae.
Ya watu 22. Inaanza, inaanza, inaanza. Wa kwanza yuko pale. Inaanza. Rafiki zangu watumishi wa Bwana, naona mnapandishwa viwango. Rafiki zangu watumishi wa Bwana, naona mnainuliwa tena. Rafiki zangu, rafiki zangu, mimi sio zaidi yenu, bali nimepewa neema leo, bali nimepewa neema leo. Kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Wakati naongea maneno haya, funga macho yako, piga makofi, mwambie Yesu niinue tena, mwambie Yesu niinue tena. Pandisha sauti yako, pandisha sauti yako, mwambie Bwana, ukiona mtu ameanguka mwache, mwambie Yesu niinue tena, niinue tena, niinue tena, niinue tena. Huyo ndugu naona neema. Sasa kumleta huyu. Amafinia mleta huyu. Alienda mahali kuomba kazi, walimdharau huyu, walimdharau, wakamjibu ovyo, akaondoka. Njoo, njoo, njoo. Njoo ndugu yangu. Naona mlango ya ofisi, walikujibu ovyo. Shaka masaka. Kila saka. Maikatelo. Ikayabashika. Ulipigwa na wachawi, ulipigwa na mizimu. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi Baba, sema neno moja. Kuna watu wanainuka tena. Naona kundi kubwa ya watesi wetu walitengeneza kaburi tano, lakini naona kwenye hiyo kaburi Mungu akawashangaza, akaweka ngazi juu sana. Alafu naona Mungu anatuinua juu, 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 juu. Ndipo Mungu ananiambia, unaenda mbali sana, unaenda mbali sana, unaenda. Kuna kuinuka tena.
Watumishi wote simameni nyuma yangu. Inua tu mikono miwili juu, fungeni macho. Wingu ninaona kwa madhabahu, nataka iwe wenu. Wingu ninaona kwa madhabahu. Naona jeshi la malaika. Naona jeshi la malaika. Naona jeshi la malaika. Wakati walitafuta pesa, sisi tulikutafuta wewe. Wakati walitafuta magari, sisi tulikutafuta wewe. Wakati walitafuta kujulikana, sisi tulitafuta tujulikane kwako kwa milima na mabonde. Baba, Baba, naona neema kuinuka tena, kuinuka tena, kuinuka tena, kuinuka tena mwaka huu, kuinuka tena, tena, tena. Watu saba wa makini, naona watu saba kurushwa, naona watu saba kurushwa. Kuna wingu linashuka, kuna wingu linashuka, kuna wingu linashuka, wingu ya kuinua watu, wingu ya kuinua watu, wingu, wingu. Kuna kuinuka tena, wingu linatembea. Riamosa kama seke. Yes, Lord. Neme sakabo shaka. Riabasake osaka. Itomaseke teleboshaka. Ukiweza kunena lugha, nena, nena, nena. Ukishindwa sema haleluya, haleluya, haleluya. Riabosaka bosika boseke. Maseke boshika. Nalikori ya bosaka. Kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka tena. Sante baba boshika maseke. Eke masaka. Mosaka maseke boshika. Kuna watu waliangushwa kibiashara wanainuka. Kuna watu waliangushwa kibiashara. Kuna watu waliangushwa kibiashara. Unapoanguka watu watakucheka. Unapoanguka watu watakuona kama hujasoma. Unapoanguka watu watakuona kama huna akili. Unapoanguka unaachwa na watu. Unapoanguka unachekwa na watu. Lakini yuko Bwana anakuinua tena. Yuko Bwana leo, leo, leo anakuinua tena. Anakuinua tena. Ukiwa mchana Usikae tu na uwepo. Usikae. Kama utakaa, mimi sina tatizo na wewe. Mimi naendelea na walio tayari kupokea. Kuna mama alikupiga vita. Kuna wakati unaota anakufokea. Lakini leo naona kuna neema. Kuna neema kubwa. Mseni hapana hapo. Mungu akifanya kazi yake mwenyewe, walio tayari historia yao inabadilika.
Kila mkono wake. Wenda. Chukua mizigo yako. Piga kelele hapa. Mwache kijana huyu. Mwache chini, mwache chini. Na kupiga kwa moto. Fire! Umekaa muda gani kwake? Umekaa muda gani? Umekaa muda gani? Aga kwa sauti. Aga kwa sauti. Moja. Mbili. Roho ya mbuzi inaondoka. Roho ya mbuzi inaondoka. Alifungwa kama mbuzi. Piga kelele hapa. Piga kelele hapa. Moja. Roho ya mbuzi inaondoka. Roho ya mbuzi inaondoka. Piga kelele toka. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Haya. Mwacha kijana huyu. Moja, mbili, tatu. Go! Namfungua, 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 namfungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha nyota yake, acha nyota yake, acha maisha yake, acha nyota yake, acha, acha, acha. Go! Jina la Yesu. Namna hiyo maisha yako imekuwa mgumu sana, na ukaenda kuomba kazi mahali ulifukuzwa kwa neno ambaye ilikuumiza sana. Niko sahihi?
Ndio.
Uliporudi ulilia sana, ulionekana wewe hufai, lakini Mungu ananiambia anakuinua tena. Unaitwa nani? Amon. Unakaa wapi? Gongo la Mboto. Kuna neema kwako, kuna neema kwako. Kuna gari ndogo kama ST, miezi 5, 4 kwenda 5 kutoka sasa. Hiyo gari ni ya rafiki yako, ina rangi kama hiyo kisio hiyo, inakaribia katikati ya rangi ile na hii, inakaribia katikati hapo. Ha? Unaelewa ninachosema? Ni IST. Hiyo gari ni ya rafiki yako. Naona hiyo gari kwenye biashara ya mtandao. Niko sahihi? Ha? Niko sahihi?
Ndio, alikuja, alikuwa na IST. Tulikuwa tufahamiana, lakini akaniambia nimsaidie kwenye masuala ya kisheria.
Umsaidie.
Ndio.
Lakini usikilize neno la kinabii. Hiyo si IST ya rangi gani?
Ilikuwa kama nyeusi nyeusi.
Lakini usikilize. Nisikilize. Hiyo gari utaiachiwa. Ndipo maisha yako yataanza. Hiyo rafiki yako kuna kitu anaenda kusomea. Kuna kitu ataenda kusomea muda sio mrefu. Utaniona baada ya ibada, muda wangu umeenda. Taongea na wewe. Roho Mtakatifu ni mzuri. Unaweza kuongea na mtu kama mnafuatana zamani. Yesu ni mzuri. Baba nisaidie, tuwasaidie.
Thomas Katoto. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo? Haleluya. Haleluya. Usilo. Oh, je, kuna Yawe. Haleluya. Hakuna atakaye kufa. Eh?
Ya tutalala hapa hapa.
Tarehe 1 ninatokea, akasema watalala hapa hapa.
Kama kufa tufe hapa.
Amfi. Ila mkono juu. Nitasema kwa niaba, mmebaki wangapi? Nitasema kwa niaba ya wote kwa sauti kubwa mara saba. Baba alikuwa anaitwa Thomas. Familia ya Thomas Joseph hatufi tena kwa jina la Yesu. Tutasema hivi mara saba kwa sauti kubwa. Familia ya Thomas Joseph hatufi tena kwa jina. Sujudia mara saba na mimi nitaweka mafuta juu ya hiyo karatasi.
Familia ya Thomas Joseph hatufi tena. Familia ya Thomas
Mara tatu. Hapo hapo shika. Mara nne. Mshaondoka sita.
Ondoka wanne.
Wanne. Mko na wazazi?
Na wazazi sita.
Sita. Wote ni tarehe ile ile.
Tarehe hiyo hiyo na ugonjwa huo.
Na huyu mtu mnamjua?
Eh, huyu mtu tunamjua.
Mna uhakika?
Eh, tuna uhakika.
Sawa.
Uhakika upo.
Kilicho hapo uhakika.
Kilicho hapo uhakika kwa sababu tulikuwa kwenye mambo ya chanjo.
Hao niliwatabiria juzi, huyu akuwepo ametoka Chanika, nilimtaja mpaka hapo kwa madhabahu nikitaja na tarehe yake kuzaliwa. Sasa leo tuwasaidie kwa dakika moja. Sasa mimi mmeniambia mmeshajiandaa kwamba mmoja wenu lazima aondoke.
Eh, tumeshajiandaa kwa sababu tunajua mwaka huu ni wa mwisho. Tumeshazoea tena. Tulijua mwaka huu sasa huu ni wa mwisho. Kwa hiyo hapa hajulikani ni nani wala nani, lakini tunajua huu mwaka wa mwisho, mwaka ujao tunajua tunalia.
Maana mmeshajiandaa kabisa.
Tumeshajiandaa.
Tuwache hivi kwa maandalizi yenu au tuwasaidie?
Tusaidie kwa sababu tunalia.
Sasa aondoke mmoja wenu au yule ndo aondoke?
Aondoke huyo huyo alianza kumaliza hivi.
Sawa. Ni dakika chache tu na mtakuja kushuhudia hapa. Safari hii aondoki mmoja wenu, yule anaondoka.
Aliyomeza imekwisha, hataweza kuua yeyote tena. Namleta kwa madhabahu, kama ataokoka safari anaondoka yeye kwa jina la Yesu. Mtaishi, mtaishi.